Hello guys, ni Movie Story Pro TZ. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika hii channel, make sure una subscribe, una comment, una share na ku turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika hii channel. Tunaenda kwanza movie yetu. Kama unaona hapo kuna familia hapo, mtoto wa kiume amekuja kutambulisha mpenzi wake ambaye anatarajia kuja kumwoa. Ambia mama, nimekuja kumtambulisha sasa mkwe wenu. Ndani ya miaka 3 nilikuwa nipo naye tu kwenye mahusiano, sasa nimeamua kumtambulisha. Akamwambia ah, Zara mzuri. Ikafika muda sasa wa kupiga msosi. Tunaona mama sasa anaanza kumhoji mkwe, si unajua kina mama tena. Ahe, sasa niambie wewe umesomea nini? Na vipi kuhusu wazazi wako? Akaniambia mimi nimesoma tu mambo ya kawaida ya urembo rembo nini fashion. Akamwambia na vipi kuhusu wazazi wako? Wazazi wangu wote wamefariki. Akamwambia hivi, hasa nani alokulea wewe? Akasema hivi bibi yangu. Ambaye hivi bibi yako naweza nikakutana naye? Akamwambia hivi naweza nikakutana naye. Akamwambia hivi hapana, naye pia amefariki wiki 2 huko nyuma. Akasema hivi he, hasa wewe watoto wamefariki kwenye familia yako, jamani itakuwaje? Ikabidi amuite mwanae King. King, twende ndani kwanza tukaongee. Ikabidi King aingie amfuate mama yake. Kama hivyo unavyoona hapo anamvuta. Hii movie ni tutajifunza mambo mengi sana. Usilipe, yani jua malipo ni hapa hapa duniani, yani ukimfanyia mwenzako ubaya na utafanyiwa ubaya. Tunakuja kuona huku upande wa pili mama akamvuta mwanae, ambaye vipi mama, kuna nini? Ambaye vipi wewe, kabla ya ule mwanamke kumpenda hivi ulimchunguza? Ambaye mbona mimi sikuelewi mama? Yaani baba amefariki, mama amefariki, bibi amefariki, familia yake yote amefariki, amebaki yeye tu. Yaani wewe unavyoona ni sahihi. Akaambia hivi mama, jamani, iko kitu kinaweza kutokea kwa mtu yoyote. Mbona sisi baba yetu amefariki? Ah, lakini mimi si nimebaki. Inakuwaje? Yaani yeye watoto wanaokuwa karibu yake yeye amefariki. Inamaanisha yule ni mchawi. Akaambia hamna. Yule sio mchawi mama, mimi nampenda yule mwanamke. Nipo naye kwenye mahusiano miaka 3. Akaambia hivi sasa wewe mama unataka mimi nifanye nini? Mimi nataka tu yani ubadilishe umtafute mwanamke mwingine. Akaambia hivi he, yaani mama hapo siwezi. Wewe umjui Zara. Zara ni very special. Yani ni mwanamke ambaye ana ubora wake. Yani sio kama wanawake wengine. Wewe tu umemuelewa vibaya, lakini atakapoendelea kukaa hapa utamuona jinsi alivyo. Na discussion yangu imeishia hapa. Yani Zara nampenda na siwezi kuachana naye. Mama akacheka akasema unijui mimi eh? Subiri nitakuonyesha na atakoma humu ndani atavoishi. Tukuja kuona huku upande wa pili King kashuka haraka, ambaye hivi haya twende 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 mke wangu, twende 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 ndani. Ambia vipi kuna nini? Ambia hivi hamna, twende chumbani kwangu. Ah, tunaona hapo anaingia ndani. Huyu mdogo mtu anamuita kaka, vipi? Mbona kama hasira fulani hivi eh? Ikabidi naye aondoe vyombo aondoke zake. Tunakuja kuona hapo upande wa pili anamuelezea yote yalotokea kule chumbani. Akaambia hivi usiwaze, mimi nitajitahidi kumuonyesha mama mimi ni mtu gani na nipo vipi, yani asinifikirie vibaya. Tunakuja kuona upande wa pili huku King yupo na mke wake asubuhi, ameamka na anapika hapo, anamsifia, anamwambia ah, wewe mke wangu, wewe umewahi kuamka hivyo? Akamwambia nimeamua sikuwahi kuamka. Ambaye vipi? Kwa hiyo utakubali mambo yote yanayoendelea? Ambaye hamna shida. Tunakuja kuona ni wapenzi ambao wanapendana sana, yani ni wanapendana, hamna mtoto wa kuwatenganisha. Wanasaidiana hadi kwa jamani, wapende wake zenu kama King anavyompenda mke wake hapa. Tutakuja kuona kashamaliza kazi zake, maana aliamka mapema sana. Yani amprove mkwe wake kwamba yeye sio mwanamke kama wanawake wengine walivyokuwa wavivu, walivyokuwa wafanyi kazi. Yani amejitahidi mwenyewe amke mapema, lakini hapo analalamika kwamba mgongo unaniuma kwa kazi ambazo nimefanya. Mume wake akatokea kwamba hivi, kwa hiyo mke wangu nikufanyie massage? Akamwambia hamna, usiwaze tu, usiwaze, nipo sawa, mimi si mwanamke, ni kazi zangu ambazo nahitajika nifanye. Akamwambia upo sawa kweli?
Una uhakika? Kaambia hivi, basi sawa, hamna shida mke wangu, lakini sipendi uwe unafanya hizo kazi kazi nyingi. Wewe hapa sio mfanyakazi, wewe ni mke wangu, unatarajia kuja kukuoa. Kwa hiyo hakikisha tu unafanya vitu vidogo, wifi yako yupo nini atakufanya tena. Kwanza nikapate kitu fulani hivi ambacho usiku sijapata. Jamani, si iko kitu ni kitu gani? Tunaona tu amemrushia kitandani na anaendelea kumpiga mabusu. Mtajua wenyewe, mtaandika kwenye comment kilikuwa kitu gani. Tunaona huku upande wa pili mama kakaa, mama amefura huyo, mama amenuna sio poa, hadi makeup haionekani kama imempendeza au haijampendeza. Amekaa sasa, sijui anafikiria nini mwenyewe. Ghafla tutakuja kuona mtoto wake wa kike anashuka kwenye ngazi, anamfuata mama yake, anambia mama, vipi, kuna tatizo? Mbona umepoa hivyo? Kuna shida gani? Akaambia nawaza tu, ila nenda kawaite huyo wifi yako na kakako huko juu. Akasema hivi, mimi nilijua tu. Yaani mama, natamani hata umfukuze sasa hivi huyo wifi yangu, mimi simpendi. Basi anatuletea gundu na kwaje watoto kwenye hii familia yake wafariki. Anatuletea gundu na sisi, afu kakaangu hajui chochote kuhusu hiyo. Wakuja kuona baadaye hapo wa mama na mtoto wamekaa wenyewe wanacheki mambo ya Instagram. Ah, huyu Diamond amefanya vizuri huku Tanzania. Tunamuona movie story anaposti movie zetu jamani. Ah, mara ghafla akatokea hii kapo hapa kwa sababu waliitwa. Ambaye mama tumefika, kuna shida gani? Na kumbuka mtoto wake wa kiume ni ana hasira na mama yake kwa sababu mama yake amekuwa ni mtu ambaye wa kuonyesha vitendo vya ajabu kwa mke wake. Akaambia hivi, naombeni mkae hapo niongee na yeye kidogo, niongee wewe na mke wako. Akaambia nakusikiliza. Akaambia hivi, nimewaita sasa nyote wawili, mniambie, yani mniambie tarehe ambayo itakuwa ni tarehe yenu ya ndoa. Akawa anashangaa. Mama, kwa hiyo sasa hivi umekubali sisi tuoane? Yaani upo serious kweli? Una uhakika? Akaambia hivi, nataka Zara sasa awe official mkwe wangu, yani awe official sasa mkwe wangu. Akaambia hivi, mama, yani kwa hiki ulichonizungumzia nina furaha sana, yani siwezi, yani sio nikuonyeshe vipi furaha yangu, lakini nashukuru sana kwa sababu Zara ni mwanamke ambaye nampenda sana, lakini naomba tuende tukakae kidogo tuzungumzie kuhusu hilo jambo uloniomba. Akaambia hivi, sawa, mimi nawasikiliza nyie, mkiwa tayari mtaniambia. Tunaona hapo akamshukuru, asante mama, akaondoka na kurudi wapi? Chumbani kwao. Wifi mtu amefura, amefura. Ambaye hivi, mama, mbona sielewi? Akati tulishaelewana haitaki kuwa hivyo, yani inakuwaje hivyo? Tunakuja kuona huku upande wa pili dada watu alikuwa amechoka, amechoka na alikuwa ajisikii vizuri. Wifi mtu akaamua aje amshtue, kuna kazi akawasaidia kufanya huko chini. Akasema he he he, huyu yani mchana wote huyu amelala na anatakiwa afanye kazi, yani kama yeye sio mtoto wa kike humo ndani anatakiwa afanye kazi, sijui nimfanye nini, anatamani hata nimpige. Akaamua mpige mangumi kwenye tumbo lake. Ah, dada yetu akashtuka, akamwambia vipi jamani, mimi nimekufanyia nini? Mbona umenipiga mangumi hivyo eh? Haya jamani, huyu mdada ni ana nini, ana roho mbaya, yaani na ni wifi yake kabisa. Tunakuja kuona huku chini ameshuka, anamwambia sasa mamake, yupo wapi sasa? Anambia anashuka hapo, nimeshamuita maana nimemkuta tu kalala, mimi nimekasirika, nimeamua hadi nimpige. Tunakuja huku chini, ambia hivi, si tunapiga makelele hapa tunakuita wewe, kumbe ulikuwa uko juu. Ambia hivi, nimemkuta amelala tu kama tajiri fulani, kama yeye ndo mwenye hii nyumba humu ndani. Ambia hivi, kwa hiyo amefanyaje? Ambia hivi, amenipiga kwenye ngumi. Ambia hivi, kwa nini umempiga kwenye tumbo? Ungempiga kwenye nini? Ungempiga kwenye uso wake huo ambaye hauoni hata aibu wa kulala sasa hivi. Tunashangaa huku upande wa pili tunakuja kuona mtu na mume wake wamepumzika wenyewe, ni usiku wa manane. Mume anashangaa, ni nani anatugongea mlango jamani usiku huu? Wakamwambia nani? Amwambia mama yako. Unamuuliza ni nani mama yako kweli eh? Yaani unaona adabu gani wewe mtoto? Akaambia jamani mama nakuja. Subiri hapo. Mama anaendelea kugonga, yaani mama haelewi. Mwambie mama anakuja, mbona unafanya hivyo sasa hivi usiku, una shida gani? Kabidi mke naye Akae asikilize mama ana shida gani, maana ni usiku unajua tena. Akafungua pale mlango akamwambia, he mama, kuna shida gani? Mbona unakuja muda huu? Akamwambia hivi, nataka mke wako aje anifulie nguo zangu, kuna nguo nataka kesho nivae. Akamwambia hivi, he mae, usiku huu sasa hivi mke wangu aje kukufulia wewe, na kuna washing machine mama, si ungeenda kufua mara moja tu? Akaambia mimi nimeshakwambia mimi nataka mkwe wangu ndo aje anioshe. Tunaona mwanamke akasimama mwenyewe akamwambia hivi, mama basi usijali, mimi nitafanyaje, nitafua. Akawa anamwambia mume wake, usijali, mimi nitafanyaje, nitaenda tu kumfulia, maana mama kashasema nini, lazima nimfulie. Mume mtu alikasirika sana, si unajua tena. Yaani usiku wa manane kweli mke wangu aje afulia. Tunaona ametoka hapo ameenda chumbani kwake, akamwambia hivi, he subiri, sio nguo hiyo hiyo moja, hizo hapo, hizo nguo zote na sabuni, naomba ukanifulia. Akamwambia mama, si ulisema gauni lako moja unataka ufue jamani, mbona unanitolea nguo nyingi? Akamwambia hivi, nimebadilisha mawazo yangu, yaani sasa naomba yaani nguo zangu ukanifulie na mkono, usifulie washing machine. Mimi nguo zangu hazitumii washing machine na ziwe safi kabisa, yani bila hivyo hatutoelewana kabisa. Na sio ufanye vu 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 vu, yani ufue kwenye makwapa, kwenye shingo, naomba ufue vizuri. Nikija nikikagua hizi nguo utarudia zaidi ya mara 5 kuzifua, na unanijua, yani naona kabisa usugue, yani sehemu moja moja usugue, bila hivyo hatutoelewana. So unanijua yani kabisa. Akaambia hivi, sawa mama, lakini nitaenda kufulia washing machine. Akaambia washing machine? Nimekwambia sitaki washing machine. Ah, shika. Akawa anamtukisa minguo. Jamani, wakwe wengine. Tujitahidi tu kujikaza na wakwe zetu, ndio hivyo tena, tushapendwa na watoto wao, wakwe ndo kama hivyo. Haya, akaambia hivi, mimi silali hapa, yani nitakuja kukuchunguza, wala uko usifue, ufue kwenye mashine. Yani mama huyu muongo huyu. Kumbe hapo yani kabisa anapiga miaa, ajifanya yani nipo hapo nitakuja sasa hivi, kumbe hana lolote. Yani usinichokoze kabisa. Mama anachapa usingizi, anamtisha tu mari dada watu asifanyaje, asifulie mashine. Uja kuona huku yupo usiku mwenyewe nje, anatia huruma, lakini atafanyaje? Ndo mkwe tena jamani, tunawaheshimu wakwe zetu. Akawa anafua zake pale taratibu, mwenyewe taratibu. Jamani, hivi ni sawa hivyo anavyofanyiwa? Comment hapo chini kama ni sawa, uniambie ili nami nijifunze kitu kuhusu mdada hapo. Haya, tunakuja kuona hapo ni anafua mwenyewe, amechoka na usingizi, lakini hana namna, yani ndo tayari mkwe kashafanyaje, mkwe kashapanga afanye hivyo, kwa hiyo hana namna nyingine yoyote. Tunakuja kuona siku nyingine huku huyu mama amekuja kutembelewa na nani? Na shoga yake wa muda mrefu sana, anaambia hivi, mtoto wangu sasa hivi amerudi, alikuwa Ulaya. Hey, amerudi. Akaambia hata mwenyewe mwanangu Grace yupo hapa, hebu subiri nikutambulishe. Akasema hivi, Grace huyu ni yule rafiki yangu wa tangu kipindi hiki, yani nipo naye nipo nasoma. Akaambia, hey jamani, kweli mama? Akaambia hey. Akaambia hey, mtoto wako ni mzuri sana, yani ni mzuri sana. Tunakuja kuona mkwe naye akashuka, akasema, akawa anasalimia pale. Ambia hivi, mama nataka niende kidogo nje, niende nikatengeneze nywele zangu. Akaambia subiri, subiri kwanza mpike mgeni wangu. Akaambia hivi, rafiki yangu acha, atafanya hivyo kwa sababu mimi nipo hapa bado. Akaambia hamna, sio important, sio lazima. Naenda kufanyaje? Nenda kafanye mama alichokwambia. Hadi mtoto anamwambia hebu nenda, hebu asikilize kwanza, nenda. Kabila ajifanya anaomba omba msamaha hapo, mama samahani. Akati ni mtoto wa kike pia amebaki pale, angeweza kufanya hivyo, kuandaa chakula nini. Ila huyu mgeni alishangaa sana, akamwambia hivi, huyu ni nani? Akamwambia huyu ni mke wa mwanangu. Kweli? Mbona mimi nilidhani labda mfanyakazi wako, maana unavyoamrisha. Jamani, mke wako unaweza ukamfanyia hivyo. Akamwambia achana naye tu bwana, mimi sijamind wala nini. Kwa hiyo wewe kaa hapo, subiri atuandalie chakula, sisi twende tukale.
Akaambia ah, sawa. Tunakuja kuona upande wa pili washaandaliwa chakula na wamemaliza kula. Akaambia hivi, Beatrice, chakula ni kitamu. Akaambia hivi, na amepika mkwe? Akaambia amna, amna, chakula ni kizuri sana, yani nimekipenda. Akaambia amna, unanidanganya, yani mkwe wangu apike chakula kitamu hivyo hadi unachanganyikia. Naomba tu tusamee, na hisi chakula tu ni kibaya. Amna, sio kibaya, chakula ni kizuri. Ikabidi tu amwite Zara mwenyewe, ambaye hivi, yani wewe ndio umepika hiki chakula? Akaambia hivi, jamani, yani nimependa na unabidi ufungue restaurant kubwa. Akaambia hivi, na kuna shughuli mimi nataka niandae, nitakualika wewe ndio uwe mpishi mkuu. Akaambia asante. Akaambia hivi, mama, akaambia rafiki yake, mbona unamshautia hivyo mkwe wako? Jamani, huyu ni mkwe wako, hebu kuwa na upendo naye hata kidogo, mbona unakuwa mtu una roho mbaya hivyo? Tutakuja kuona pia huyo shoga yake Beatrice karudi huku na mtoto wake ndio huyo hapo anaitwa Desmond. Akamwambia vipi mwanangu? Poa. Akamwambia vipi wewe huko ulipotoka? Akamwambia niko poa, lakini kuna vitu sijavipenda kule nilipoenda kwa rafiki yangu. Ambaye hivi nini iko mama? Yani anamtreat mtoto wake wa kike kama princess fulani, lakini mkwe wake yani anamfanya kama mfanyakazi wake, anamfanya kazi nini, hata kama wakati yule ni mtoto wa kike anabidi amsaidie wifi yake kufanya kazi zingine za nyumbani. Yani ile sijaipenda kabisa. Akaambia asa mama, sisi tunafanyaje? Wewe achana nao tu, ile ni familia ya watu, hatuwezi kujua yani wao wenyewe wameelewana vipi na wao wenyewe wameamua kuishi vipi. Akasema ila kweli nisije nikaingilia familia ya watu afu kumbe wenyewe wana, lakini sijapenda yule mama anavyomfanyia yule mdada. Yule mdada anaonekana ni ana roho ya huruma sana, alafu ni mzuri sana. Kaambia sawa. Tunakuja kuona mama anamwambia mwanae, mimi nipo hapa naangalia movie. Akamwambia sawa. Tunaona mama alimtuma mtoto wake kuna vitu Desmond huko alete kwa kina Grace. Akaambia mambo, mama ameniagiza hapa kwa Madam Beatrice. Madam Beatrice ni rafiki yake. Akaambia karibu, wewe ndo mtoto yule mama alokuja juzi hapa nyumbani. Akaambia karibu Grace, yani alipagawa. Akaambia hivi, lakini hayupo hapa. Akaambia hivi, sawa, ni zawadi gani? Hizi hapa sijui amemwekea nini, lakini kanaambia nimetea. Akaambia hivi, vipi mama, jambo? Jambo. Sasa unajua tena dada anajilengesha lengesha wao. Yaani akamwambia hivi, wewe ni mzuri. Yaani dada anamwambia Desmond, wewe ni mzuri. Desmond akamwambia hivi, asante, naomba niondoke. Akamwambia hivi, samahani, naweza nikapata namba yako? Grace huyo sasa. Jamani, tuacheni kujitongozesha. Tunaona Grace hapo amefurahi sana, yani kuambiwa sawa, unaweza ukapata namba yangu. Kabidi akachukue simu yake nini, mwambie niandikie namba. Akaambia hivi, hiyo hapo basi utanicheki, asante pia kwa kufahamu, nice to meet you. Akamwambia poa, mimi naondoka. Tutakuja kuona Desmond akaondoka, Grace ni amebaki ni ana furaha sana yani. Akasema jamani, ndo kaka yenyewe nilioambiwa mtoto wa yule madam ndo huyu. Yani ni handsome sio poa yani. Akasema hebu hizi zawadi kwanza niache hapa, mimi hazinihusu kwanza. Mimi nimefurahi tu kupata namba yule kijana. Tunakuja kuona huku Desmond anaongea na mama yake, anamwambia hivi, umemkuta yule mama Grace? Anamwambia hivi, sijamkuta, nimemkuta tu mtoto mmoja anaitwa Grace. Akasema hivi, sasa yule ni mwanae. Akanambia, ni mzuri tu. Akaambia hivi, mama ndio hivyo. Tunakuja kuona upande wa pili kwamba Desmond kaja kumtongoza sasa Grace. Ambaye hivi, mimi nakupenda, yani we hakuna wewe mwingine zaidi ya moyo wangu. Akamwambia hivi, yeye kweli? Na nataka nikuoe. Hey, akatoka Grace na alivyokuwa tangu mara kwanza alivyoonana naye alikuwa anampenda sana. Hivi wewe unani prank, kamera ziko wapi? Yani au umekuja na kamera zako hapa mradi uni prank unaone mimi ni mwanamke wa aina gani? Akaambia hamna, mimi siku prank, yani mimi ninakupenda kweli. Akaambia sasa mbona tumejuana ndani ya wiki moja tu alafu sasa hivi tu nataka uniambie bali oh unanipenda? Akaambia hivi, Eti Grace naye anajifanya kama ampendi, kumbe ana mind kinoma yani. Akaambia, mimi nakupenda, alafu pia mamangu pia anakupenda, sio poa. Alafu kuhusu kujuana, mama yako na mama yangu wanajuana tangu muda mrefu, kwa hiyo sisi tutajuana tu, mbona unataka kuleta mambo ya mazito? Akasema hivi, jamani, yani siamini kama ndoto yangu imetimia. Akaambia hivi, vipi umekubali? Akaambia nimekubali kwa sababu nakupenda. Akasema asante sana. Aya, sasa twende nyumbani. Akaambia hivi, sasa sijaja na pete hapa, tunakufanyaje? Akaambia hamna, twende ndani kwanza ukajitambulishe, pete utanivalisha siku yoyote ile, kwa sababu tushaanza uchumba wetu. Akaambia sawa, twende ndani. Tunakuja ndani huku tunaona Zara na mume wake wana enjoy sana. Mama naye amekaa pale pembeni, anaomba anaona Desmond mtoto yule madam ameingia na mwanae, ambaye hivi, jamani vipi tena? Mtoto hapo anaanza kuringarimba, anambia mama, sasa hivi naenda kuolewa na Desmond. Anambia hivi, hey, kweli jamani, hebu kaeni kwanza hapa chini mtuambie vizuri, mbona mambo yanakuwa juu juu? Ambaye hivi, kweli Madam Beatrice, nimekuja hapa nyumbani nataka nimuoe Grace. Mama alishtuka akaambia hivi, hey, yani nimekubali, hey, ai, yani nataka hiyo harusi iwe haraka, yani sababu nakujua wewe mtoto tangu upo mdogo, tangu upo hivi, yani natamani harusi iwe hata kesho. Tunakuja kuona kaka naye amefurahi, hivi jamani, sasa nimeshaanza kuozesha. Mimi kama kaka wa Grace nakushauri kwamba muangalie vizuri mdogo wangu, yani sitaki umtese, sitaki nini, naomba umpe furaha, yani take care kwa mdogo wangu, yani unasikia. Akatoka Grace, kaka vipi na wewe, kwani umeambiwa huyo anipendi au watu nitake care? Akafurahi. Wifi mtu anatamani acheke hapo, anatamani afurahi, lakini ndio hivyo familia yenyewe hiyo hapo, wifi na mama mkwe hawamlike sana. Tunakuja kuona wifi mtu anataka ainuke akaandae juisi ya mgeni, ambaye vipi wewe, hebu rudi huku, acha mke mtu anayekuja kuwa mke mtarajiwa afanye kazi yake. Tunaona jamani, haya siku zimeenda jamani, 1 month imepita. Ndugu yetu Grace kashaolewa jamani, yupo kwa mkwe kwa wakwe zake. Sasa tuone maisha ya kwa wakwe sasa, kama yeye alivyokuwa anawafanyia. Ndio maana nikawaambia mapema kabisa msimfanyie mtu ubaya, kwa sababu malipo ni hapa hapa duniani. Haya, siku ya kwanza tu ya ndoa yake yeye mpaka saa 6 yeye amelala. Ambaye vipi wewe mpaka sasa hivi saa 6 hujaamka? Ambaye hivi kwa nini unaniuliza hivyo? Akaambia hivi, he, yani wewe usi mke wangu, yani unaniambia hivi eti kwa nini nakuuliza? Sisi mpaka sasa hivi tumeshaamka na wewe mpaka sasa hivi ndio mko humu ndani na hujafanya chochote humu ndani. Hivi wewe kweli una akili eh? Akaambia hivi, sasa wewe umeletwa humu ndani kwa ajili ya nini? Sasa jamani, malipo yale yanarudi, yani mdogo mdogo waliokuwa wanamtesa kule wifi mtu. Haya, ikabidi atoke aende zake akafanya usafi, akawa yupo jikoni. Mara tunaona mama yake mkwe, mama yake Desmond anatoka chumbani na hisi anataka kwenda kazini. Anakuja sebleni, anashangaa ya sebleni. Mbona sebleni, mbona kupo ovyo? Amevi ni nini hiki? Na namko ndani. Akabidi aanze kumuita Grace, we Grace, Grace, Grace. Ikabidi aitikie yes mom. Akafika pale akamwambia mom, vipi umeniita? Akamwambia hivi, wewe ni nani mama yako? Nani ni mama yako? Nimeshakwambia usiniite mimi mama yako. Usiniite mimi mama yako. Kwa sababu mwanangu hawezi kuoa mwanamke kama wewe, mpuuzi, mvivu. Yaani wewe ni mwanamke gani ambaye ni mvivu? Haya, hapa sebuleni umefanya usafi? Akaambia hivi, nimefanya usafi. Yaani wewe ni muongo. Yaani wewe ni muongo. Nilijua tu wewe ni mvivu, lakini kumbe pia wewe ni muongo hivyo. Yaani, hebu sogea hapa. Sogea hapa. Sogea. Sogea. Ambia haya, angalia hapo chini. Chini. Unaona michanga iliyo hapo chini. Yaani inakuwaje mwanamke umeamka, kitu cha kwanza inabidi ni kufanya usafi. Sio sijui kuenda huko kupika sijui nini kufanya nini. Wewe unaanza tu kula. Akaambia hivi, mwanangu, umekioa nini hiki? Yaani mpuuzi, mvivu, muongo, angalia hapa sebuleni kulivu. Wageni wakija ghafla. Akaambia hivi, Mama huyo mimi ni mwenyewe nimemsema sana huko chumbani, ni mpuuzi tu huyo. Huyo ni mjinga, yani hata sielewi tu kwa nini tulikubali kwenda kumchukua na kumuoa. Yaani anataka sisi tuongee tu, yani tufanye vitu vya ajabu tu. Tunakuja kuona huku upande wa pili kwa King na mke wake Zara. Zara katoka hospitali anamletea majibu sasa mume wake. Anamwambia hivi, "Hey, una mimba? Hey, kwa hiyo sisi tuna mimba." Akaanza kufurahi, jamani, eti King eti anasema naye ana mimba. Akasema hivi, ukiwa wewe una mimba na mimi pia nina mimba kwa sababu mimi ndo mume wako. Ikabidi sasa aanze kufurahi. Ambaye hivi, mama, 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 shuka. Yaani mama njoo. Naomba uangalie mke wako ana nini hapo. Wewe niambie tu. Akaambia hivi, yani mimi naona tu mwili wa uvivu tu. Akaambia hivi, mama, yani wewe wa kumwambia hivyo mke wangu mimi, yani ni mvivu na kazi zote anazoongea. Mimi naongea kitu ambacho nakiona. Akaambia hivi, mimi mama mke wangu ni ana mimba. Ikabidi mama atoke huko juu kwa furaha. He, jamani siamini. Kwa hiyo nakwenda kwa bibi sasa hivi. Oh, akaenda akamfukuza hadi pembeni. Jamani, mama wako anapendaga wajukuu kweli. Anasema jamani, kwa hiyo sasa hivi naenda kupata mjukuu. Ah, afadhali sasa. Maana yake nilikuwa na wasiwasi tu na huyu mwanamke, ila kwa hapa aliponiambia ana mimba sasa kidogo nina afadhali kidogo. Ah, hebu tuone sasa. Nitakuwa naona huku kijukuu kinakimbia kimbia humu ndani. Tunakuja kuona Mr. King akambeba mke wake kwa furaha na kumuingiza chumbani, akaambia sasa anakuwa kuwa baba na mimi nina mimba. Jamani, si na yeye Mr. King ana mimba. Wanaume wengine bwana, lakini raha kupata mwanaume anayekupenda kama hivyo na anayejali mimba yake. Haya, tunaona kuona bibi mtu anafurahi kama mtoto kashazaliwa, kumbe ndo kwanza una mwezi mmoja. Akaambia sasa, mbona mnakaa huko peke yenu peke yenu huko mnafurahi peke yenu? Hebu niacheni na njoni mfurahi na mimi huku. Hebu acheni hizo. Tunakuja kuongea kwamba jamani, wanaume mjifunze kuwalea wake zenu wakiwa na mimba. Sio na Mr. King hapo, yani ni anampenda mke wake, sio poa. Turudi kwenye hii familia nyingine, tutakuja kuona huku dada Grace ni amechoka, yani amechoka jamani, amechoka na ndo ajifunze sasa kwamba wifi yake kule nyumbani alikuwa anachoka kama yeye anavyochoka huku. Yaani amechoka hata kufanya mapenzi na mume wake hawezi. Anamwambia hivi, jamani niacheni. Mimi nifikiri utakuja hapa utanifanyia massage. Akamwambia hivi, mpumbavu we. Yaani mimi nikufanyia massage kwani ujue sehemu za kwenda kufanyiwa massage? Akamwambia niache sasa, mbona unaniforce hivyo? Unataka mimi nipate mimba? Akamwambia hivyo una akili wewe? Wewe si mke wangu wewe. Hasa habari ambazo unazoniambia hivi sijui utaki upate mimba sijui nini. Lakini si mke wangu. Akamwambia hivi, lakini nimechoka. Kabidi hapo amlazimishe, mambo yakaendelea wakajugujugu. Tunakuja kuona upande wa pili mama mjamzito mwenyewe anafanya kazi zake ndogo ndogo, unajua hataki kufanya kazi zile ngumu ngumu. Akaja mama mkwe akamwambia, mama vipi? Mama akamwambia hivi, aya ukimaliza hapo naomba tu unipikie afu ukakae ndani. Sawa sawa. Tutakuja kuona huku upande wa pili wamekaa mtu na mume wake wanalishana matunda. Anakuja madam mama wa Desmond, ambaye hivi, jamani Zara, hey, mbona ninachokiona ni kweli? Akaambia hivi, wakawa wanamuelezea vipi kuhusu dada yangu na wifi yangu. Akaambia hamna, yupo sawa tu. Na vipi huyu Madam Beatrice nimemkuta? Akaambia eh. Ambia hivi jamani, hey, huyu hapo anatokezea. Ambia hivi jamani, mimi nimefurahi sana. Nimefurahi sana, mkwe wako mzuri. Kwa hiyo anatuletea mjukuu sasa hivi. Akaambia hivi, hey, kabidi tu anamuingiza ndani. Akaambia haya, twende zetu ndani. Wakaenda zao ndani. Tunaona mtu na mke wake hapo anaenjoy kula matunda jamani. Ambia hivi, jamani umekuja bila hata taarifa. Akanambia hamna, sasa hivi hapa ni kwangu, muda wote naweza kuja. Akaambia vipi mtoto wangu na mume wake? Akaambia hivi, wapo wenyewe wana enjoy maisha huko, walikuwa wamepata vacation. Akaambia hivi jamani, kweli? Akaambia hivi kweli, kwa wana enjoy life. Akaambia hivi wana enjoy tu life. Akaambia hivi jamani, yani nimeenjoy sana kuona Kuona mkwe wako ana mimba. Akasema hivi, mimi tu nimeuzika kwa sababu sasa hivi kazi zote za mwanamke anafanya mwanangu wa kiume. Akaambia hivi, we jamani Madam Beatrice, kwani hujui kwamba kuna kazi za kuna kipindi akiwa mtu mjamzito hataki kufanya? Kwa hiyo mume wake lazima amsaidie, usilalamike hivyo wewe, kwani wewe ulivyokuwaga na mimba ulikuwa unafanya kazi zote? Hapana. Sasa nini? Acha mke wako atulie, acha kuwa na roho mbaya hivyo rafiki yangu. Yule yani ni mpuuzi tu, na huyo mimi namwangalia tu sababu ana mjukuu wangu tumboni. Akasema hivi, kwani wewe unamchukia kisa nini? Akamwambia hivi, kwanza yule mwanamke unavyomuona pale, ye ni yatima, watu wote anaokaa karibu naye yani wanafariki. Kwa hiyo mimi naona tu amekuja hapa kuniingizia kigundu. Akamwambia basi Madam Beatrice, usiendelee kuongea, maana unachoendelea kuongea unakufuru Mungu. Akaambia hivi, haya unataka nikuletee kinywaji gani? Kabidi aingie ndani na amletee kinywaji yani. Tunakuja kuona huku upande wa pili Madam mamake Mama Desmond ameshafanyaje? Kasharudi nyumbani, amemkuta mkwe wake sasa anatoka jikoni, anaambia hivi, vipi? Umepika nini? Akaambia nimepika tu nini makande. Makande? Akabidi mama aende aangalie. He, mbona hata hujachanganya nyama? Hivi ni vitu gani yani wewe mtoto? Kwa nini usipike kitu ambacho ni sahihi? Uliniuliza mimi au mwanangu anataka nini kula? Afu wewe unapika tu. Ambaye hivi nimepika kitu ambacho jana mliniambia mnataka kula. Akanambia hivi, jana ni jana na leo ni leo. Unabidi utuulize sisi, mimi na mwanangu tunataka kula nini? Kabidi achukue kile chakula na akimwage huko. Kaambia hivi mama, akaambia hivi aya, nataka upike chakula kingine na sitaki ushike kitu chochote humu ndani kwangu, yani sio viungo, sio sijui nini, yani chochote kinachohusika kuhusu kupika tena chakula kingine usichukue humu ndani kwangu. Utajua mwenyewe utaenda kununua wapi na hela utatoa wapi. Dada watu akasema jamani, nimeingia sasa kwenye familia sasa, nitakoma mimi. Kabidi tu abaki pale ana mawazo, amerudi chumbani kwake, haelewi cha kufanya kwa sababu hafanyi kazi, mume wake alishamkataza kufanya kazi, haelewi. Akasema mimi jamani, mbona nimeingia kwenye mtego wa simba hivyo? Haelewi. Akasema Mungu niangalie mimi mwanao, nini nimekosea? Ajui kwamba hayo ni malipo ambayo Mungu alisema yeye mwenyewe malipo ni hapa hapa duniani, mbinguni ni kwenda tu kuhesabiwa ulioyafanya jamani. Kwa hiyo hakikisha unachokifanyia hapa duniani unafanya vizuri kwa wenzako, usifanye kibaya kwa mwenzako, kwa sababu kibaya kitafanyaje? Kitakurudia. Please and please jamani, mashabiki zangu, naomba mfanye mazuri kwa wenzenu. Yani hata kama umefanya kibaya, rudi nenda kamombe msamaha, cause ule msamaha wako ndio njia yako ya wewe kile kitu kisikurudie wewe kwako. Tunaona kwamba akagundua kwamba kuna sehemu mume wake anawekaga hela, kwa hiyo ikabidi achukue zile hela akanunue vitu apike tena ile siku. Ile siku ikapita hivyo. Tunakuja kuona huku siku nyingine huyu mwanaume ametoka nje anaongea na kimada chake, sio niseme mchepuko, sio nini, lakini ndo mwanamke ambaye anampenda. Akaambia hivi, nimekwambia nitakutumia hela, hiyo mimba hiyo iache tu, mimi nitakutumia hela, mimi nakupenda. Akugeuka anamkuta mke wake, akaambia wewe mbona umeshtuka hivyo? Akanambia hivi, kwa sababu umesimama hapo kama mzimu. Akaambia na hakika hujasikia mazungumzo yangu, si ndio? Akaambia hivi, mimi sijasikia conversation, yani mazungumzo gani yani uliokuwa unaongea mpaka? Akasema hivi, huyu anaficha nini? Anaficha nini? Yaani nahitajika kujua. Na nitajua tu kipi anachoficha muda sio mrefu. Kabidi tu aendelee na mambo yake, ila akawa anafikiria sana. Kurudi huku upande wa pili, kwa sababu huyu yule mwanamke wake mwenye mimba alikuwa anataka hela, kuja huku anatafuta zile hela zake alizoweka kule. Akasema hivi, hela imekuwaje sasa? Hela nani kachukua? Ambaye hivi, Grace, aya nani aliochukua hela zangu kule kwenye kabati? Akamwambia hela gani? Akajifanya kama hazijui. Hela gani? Alafu unaniambia mimi nini? Akamwambia hivi, basi basi basi. Subiri nikueleze sasa. Naomba tu unisamee. Juzi nilivyokuwa nimepika mama aliniambia kile chakula yani nikimwage nipike chakula kingine. Kwa hiyo mimi nikaamua kufanyaje? Kuchukua hela yako kwenda kununulia vitu vingine vya kupika, kwa sababu hela yako ndo hela yangu, kwa sababu mimi si mke wako. Kwa hiyo Yaani nikaamua tu nichukue, naomba unisamee. Akamwambia hivi, kwa umekula hela yangu. Akapigwa makofi yako. Akatoka huku akamwambia mama, mimi siwezi. Yaani naomba tu niondoke kwa sababu mimi siwezi. Na yani kesi ikaja hadi huku kwa mama, akamwambia hivi, mama, yani huyu mwanamke mkwe wako kaniibia hela zangu. Akanambia hivi, yani wewe unaweza, yani wewe umeshindwa kujifunza kwa Zara mkwe wako, yani wifi yako, yani afu kuna mkwe wako hadi ana mimba ni anafanya kazi, mkwe wako hadi, yani wifi yake, it means sio mkwe wake jamani, I'm sorry, wifi yako yani hadi ana mimba anafanya kazi, yani hivyo. Tunakuja kuona kwamba kumbe ulikuwa ni mpango kwamba huyu Grace aolewe na Desmond, aende kule afunzwe jinsi mwenzake Zara anavyoteseka kwenye, yani wako anavyomtesa naye mwenyewe anavyomtesa. Akaamua arudi nyumbani mbio, amwambie hivi, Zara wifi yangu, naomba tu unisamee kwa sababu kitu ambacho wewe ulichokuwa unafanyiwa huku nyumbani ni kitu ambacho mimi nilichokuwa nafanyiwa kule. Sijai kuenjoy hata mara moja. Nilifikiri nitavyoenda kuolewa kule nitaenjoy nini, itakuwa trip nyingi za kutosha, vacation nyingi za kutosha, lakini hapana. Tutakuja kuona hapo King anamwambia mama yake, mama, umeona? Yaani usipende kufanya kitu kwa mtu kibaya, kwa sababu umeona kama leo kimekuja kumrudia mtoto wako wa kike, sababu na wewe una mtoto wa kike, ulichofanya kwa Zara, kwa mkwe wako ndio kitu ambacho kimemtokea dada yangu sasa hivi. Na hisi sasa utapenda. Maana yake angalia uso wake, yani haujulikani huyu ni mrembo au vipi, una madonda kila sehemu. Na nimekwambia yani wiki unachomfanyia mke wangu sio kizuri, sababu wewe pia una mtoto wa kike. Sasa malipo hapa hapa yamerudia. Amevea akaambia hivi, wifi usijali, sibidi nikakuletea barafu la kujichua. Mume wake akamwambia hivi, we, yani mtu alikuwa akupendi afu sasa hivi unajifanya kumjali, hebu twende hospitali. Tunakuja kuona huku mama na mwanae yani hivyo analia, anambia hivi, mwanangu mimi nilikuwa sijui. Yani na nilikuwa nahisi kabisa kuna vitu havipo sawa, na nikikupigia simu sasa unaniambia tu mpo sawa. Jamani, kwa nini hukuniambia mwanangu? Kwa nini mpaka imekufanyia hivi jamani? Kwa nini shoga yangu anifanyia hivi? Ila tu ndo hivyo. Ambe hivi, mama ukinikumbatia hivi naumia sababu nimepigwa mimi kila sehemu. Ambe hivi, jamani samani mwanangu, samani. Jamani, nadhani nimetoka kuongea. Jifunzeni kuwa wema, jifunzeni kuwa wazuri kwa wenzenu, please, kwa sababu chochote ulichomfanyia mwenzako ndo kitu ambacho kitakulipia. Na pia usisubiri malipo, sio umefanya mema uanze kusubiri malipo, sijui mtu waanze kuja kukushukuru, oh asante, sijui nini nini. Hamna, God atakuonyesha, God atakuletea shukrani, yani Mungu atakuletea shukrani na sio huyo mtu. Kama mtu hajataka kukuletea shukrani, wewe shukuru tu kwa Mungu, atajua mwenyewe. Lakini Mungu yeye mwenyewe kuna jinsi atakuletea ile shukrani yake mwenyewe. So unajua kuona huku upande wa pili, mama amempikia mkwe wake kwa mara ya kwanza from, yani start movie, huyu mwanamke ni alikuwa anateseka sana jamani. Hajawahi kupata ule upendo wa mkwe, hajawahi kupata kabisa upendo wa mama yani katika hiyo familia. Ni alikuwa tu anapendwa na mume wake, sababu mume wake ni mtu ambaye alimpenda sana, amekaa kwenye mahusiano miaka 3 mpaka kuja kuoana. Tunakuja kuona mama anataka kuomba msamaha, ambia mkwe wangu nisamee. Akamwambia, mama usinipigie magoti, mimi ni mdogo sana, hata kama umenikosea. Kabidi Zara watu ainuke amshike mama yake. Akamwambia hivi, yani mimi ningetakiwa kabisa niwe mama yako, kwa sababu ulishaniambia hauna wazazi, lakini nilichokuwa nakufanyia yani kama yani mambo yangu ya uchawi yalifanya yani nikufanyia hivyo, yani sio kama mama ni mchawi, lakini mawazo yake ya kichawi, kwa sababu alikuwa anahisi kwamba huyu Zara ni gundu, kwa sababu watu wote ambao walikuwa wanaingia kwenye maisha yake walikuwa wanafariki. Na sio kwamba wanaingia kwenye maisha yake, ni mipango ya Mungu. Wazazi tangu amezaliwa hajawahi kuwao, yani mamake alikufa kipindi anamzaa, babake alikufa muda mrefu, umeona. Kwa hiyo na yeye bibi yake baada ya kukaa muda sasa umefika amefariki. So kwamba yeye ndo mchawi, hapana. Kwa hiyo mama hapo akaomba sana msamaha, msamaha, msamaha. Hivyo. So kuja kuona movie yetu imeisha jamani. Hello guys. Msisahau kusubscribe pia, msisahau kuturn on notification, kulike, kucomment na kushare kwa watu wapendao. Share up to all, na wapenda.